Tulinde ground, vijana mupo? Naona mmekuja, mmekuja kwa wingi. Sisi tunasema kama wana ODM ya kwamba tuko safari moja, na safari yetu tuko imara nyuma ya party leader Oburu Oginga Odinga, na tunasema ukileta nyefnyef tunakuweka kando, tunasonga mbele. Kwa hivyo wana ODM, linda hii ground. Hii ground ndio itafanya watu watuheshimu. Hii ground ndio baba alituachia, akatuachia pwani mkiwa machungwa. Tunasema tunakaa ndani, tukiuliza chetu tutauliza tukiwa na rangi ya machungwa. Mbarikiwe sana.
Haya, Mheshimiwa Oluoch kutoka Mathare.
Mombasa oye! Vijana oye! Asanteni sana kutoka pale Mathare. Sisi tunasema chama ni chama chile moja na ni chama cha baba cha ODM. Na tunasema tunasaidia Dr. Oburu Odinga kwenda pale kwa mazungumzo. Pale kwa mazungumzo, party leader, tunataka uweke mambo ya vijana kipaumbele. Pale kwa mazungumzo, party leader, tunataka uweke mambo ya mwananchi, mambo ya kodi, mambo ya karo, mambo ya uchumi iwe pale kwa meza. Ndio wakati tutakuwa tunaenda kubuni hii serikali. Sisi hatutakaa kama wageni, sisi tutakuwa kale kama wenyeji wa hiyo nyumba. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Atandi, chairman.
Haya, Mombasa oye! Mombasa oye! Mimi naitwa Mheshimiwa Atandi kutoka Siaya. Nimeleta salamu mingi kutoka Siaya. Wangapi wamepokea? Mnajua kuna kiongozi mmoja huko Siaya ambaye amepotea, na watu wa Siaya waliposikia nakuja hapa wakaniambia nilete salamu na niseme kwamba wao wako na nyinyi, wako na kiongozi yao Dr. Oburu Oginga. Na tena nataka niseme kwamba sababu kiongozi amepotea, huyu daktari party leader sasa hivi ameniweka kama komanda wa Siaya County. Na next week Saturday tutakuwa na rally kubwa huko Siaya. Nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyinyi wote, watu wa Mombasa, watu wa Nairobi, mfike Siaya. Tutakuwa na rally kubwa zaidi ya rally zote. Lastly, legacy ya Baba Raila Amolo Odinga sio kazi ya mtu mmoja. Legacy ya Raila Amolo Odinga ni kazi ya sisi wote. Mtu mmoja asikuje kusema kwamba yeye peke yake ndio analinda kazi ya Raila Amolo Odinga. Asanteni.
Haya, sasa tuko na yule jamaa aliapisha baba, anaitwa Chief Justice TJ Kajwang'.
Haya, sijui kama wale nyumba mko kwa mkutano moja, wale naona vijana wako na energy hapa, lakini huko sioni dalili huko huko. Hebu tusalimiane. Wewe toa kofia upapase. Usikize. ODM. Vijana fire! Vijana fire! Vijana mwa! Vijana ra! Vijana tialala! Nyasaye hii kitu sasa imeanza. Haya. Haya. Mimi nimekuja hapa kama the people's chief justice, na nimekuja kuthibitisha ya kwamba ODM iko Mombasa, iko gangari. Ya kwanza, Dr. Oburu, in times such as this, you require people who are sober. You require people who are reasonable. You require people who are temperate. Nasi tunasema hivi kwamba Daktari Oburu, when he will into the negotiation, negotiation must be about ODM. Lazima tujue pale ndani ODM itakuwa na nini. Hatuwezi kuenda kwa negotiations kama hatujaelezwa ODM itakuwa na nini, si ndio hiyo? ODM! Vijana mpo? Maneno ya employment ya vijana, maneno ya kuishi na vijana. And so pale huko I want you to relax. Relax. Sema relax. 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 ODM iko noma. ODM iko tayari kuweka serikali mpya ama tutakuwa kwa serikali, ndio hiyo? Vijana, mnataka kuenda maandamano? Mnataka kuenda maandamano? Unataka kuenda maandamano? Mnataka kuenda maandamano? Maandamano tena, maandamano tena. Aya, fanya hivi, fanya hivi, kataa, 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 kataa.
Haya, asante sana. Sasa nataka kuita Mheshimiwa Bedzimba aje atambue wabunge kutoka Pwani sasa. Ama tuite nani? Ama hapa niko nani bwana?
Hello. Haya, haya, Mombasa hoye! Mombasa hoye! Sisi tumeleta salamu za heri njema hapa. Tumeleta salamu za heri njema kutoka kwa Chungwa. Sisi sote ni wanachungwa tulioko katika uwanja huu. Na sisi wakati tulimpoteza Baba Raila Amolo Odinga, wakati tulimpoteza Baba Raila Amolo Odinga, sote tulikaa pamoja tukamkubali Mheshimiwa Oburu Odinga aongoze chama cha Chungwa. Na sisi tumempa ruhusa Mheshimiwa Oburu ende azungumze na William Samoei Ruto ili wakubaliane kwa maslaha ya wananchi wa taifa la Kenya. Na sisi tumemkataza Oburu asiende kuzungumza na wale wa kabila. Wale wa kabila tumekataa asizungumze nao kwa sababu wametuita magaidi, wametuita twauza madawa ya kulevya, na hao hatuna haja nao kabisa. Kwa hivyo sisi watu wa Pwani, njia ambayo tutanufaika ni kupitia kwa Oburu Odinga. Hapo mbele tuna imani ndugu Hassan Ali Joho atakuja kuwa rais wa taifa hili kupitia kwa Oburu Odinga. Kisauni hoye! Mombasa hoye! Asanteni sana.
Haya. Sawa, Sultan amesikia. Sultan amesikia. Haya, sasa namwalika Fula Ngenge Badi Twalib, mbunge wa Jomvu.
Haya, ODM hoye! ODM hoye! Kwanza nachukua fursa hii kumpongeza sana Deputy Party Leader wetu Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir kwa maandalizi mazuri. Abdulswamad hoye! Gavana hoye! Jambo la pili, tunasema ODM tuko imara, na twasema hivyo kwa sababu sisi tuko nyuma ya Dr. Oburu Odinga. Leo hii nasema kwa wale wengine wanatuambia kuwa Dr. Oburu Odinga hana uwezo wa yeye kwenda kuzungumza na William Ruto, lakini Raila alipokuwa hai alichukua wabunge wetu na akawafanya mawaziri.
Kwa hivyo tunawaambia wasitufanye wajinga. Robert Nesta Marley alisema, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Leo tumesimama hapa, Oburu Odinga ndio party leader wetu, Gladys Wanga ndio chair wetu, na twasema katika negotiating table hata sisi hapa Pwani tuna viongozi walioko juu. Wakati ukifika, Ali Hassan Joho pia tunamtaka akae huko mbele kama wengine wanavyokaa mbele. Kwa hayo machache, ODM tushikane, tulinde ground na tusimame imara. Asanteni sana.
Haya, nataka kumwita Paul Katana, mbunge wa Kaloleni. Katana, uwanja ni wako.
Mombasa hoye! Jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba. Party leader, kwa sababu ya wakati nataka niliweke wazi kwamba sisi kama wapwani tuko ndani ya chama cha ODM kikiongozwa na Daktari Oburu Oginga. Sisi hapa Pwani tumeamua kwa kauli moja, tumekubaliana na NEC kwamba kinara wetu aweze kuzungumza na ule upande wa UDA. Lakini katika hiyo meza ya mazungumzo tunamtaka Ali Hassan Joho, tunamtaka Abdulswamad na tunamtaka Mung'aro ili wazungumze mambo ya mashamba ya pwani, ili wazungumze mambo ya vijana, wazungumze kwa kufufuliwa kwa viwanda. Ni sawa si sawa? Sasa sisi tunasema namna hii, mazungumzo ni kuhusu wananchi, mambo ya vyeo ni baadaye, tunazungumzia kuhusu wananchi. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atubariki.
Haya, Amina Mnyazi kutoka Malindi.
Asante, asante sana Mheshimiwa Machele. Watu wa Mombasa mujambo? Watu wa Mombasa mujambo? ODM, ODM. Mimi niko hapa party leader wangu Daktari Oburu Odinga, na nawakilisha wananchi wa Malindi. Na sisi kama watu wa Malindi tunasema hivi daktari, tunasema ya kwanza ya kwamba sisi tunaunga mkono yale mazungumzo ambayo yanakwenda kufanyika. Jambo la pili, tunasema ya kwamba hapa ndani ya Pwani tumeongozwa na Ali Hassan Joho pamoja na Abdulswamad Sharif Nassir, na sisi kule Kilifi tuko na Gideon Maitha Mung'aro. Na katika yale mazungumzo, my party leader, sisi kama wapwani tunataka masuala ya Mzima Springs uweze kuyafikisha kwa rais ili uweze kutatua masuala ya maji hapa ndani ya Coast. Mheshimiwa party leader, tunataka masuala ya ile budget ya masuala ya ardhi iweze kuongezwa ili tuweze kutatua masuala ya ardhi ya watu wa Pwani. Wale ambao hawaungi hii plan ya mazungumzo haya, nataka niwaulize plani yenu ni gani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Ken Chonga.
Mombasa oye! Nami naitwa Ken Chonga, mbunge wa eneo bunge la Kilifi Kusini. Nimekuja hapa kwa niaba ya watu wa Kilifi Kusini, watu wa Mombasa. Baba alituacha ndani ya serikali ya broad based. Ninashangaa sana wamesikia ODM inaungana na UDA imekuwa inaleta nyefnyef. Tunataka kuambia hivi, pwani nzima, anza Tana River, kuja Lamu, kuja Kilifi, Mombasa, Kwale na Taita Taveta, hapa hakuna lugha ambayo tunazungumza isipokuwa ni ODM. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tukitafuta haki ya kuongoza sheria hii tuko na haki, manake ODM mzima haiwezi ikaandika historia bila chama, bila watu wa pwani. Na tumesema katika yale mazungumzo Yale ambayo yataunda serikali ya Kenya, tunaomba na tunataka ya kwamba mpwani awe pale. Tunataka mpwani awe pale, manake tunaangalia 2032. Ndani ya 2032 tuna imani kijana Ali Hassan Joho ataunda serikali hii. Sisi sote ninamuomba kama wapwani tubaki na tukae ndani ya ODM. Asanteni sana.
Haya, Mama G, Women Rep wa Kilifi. Mama ni moja. Haya, tufanye haraka haraka kidogo, time inaenda.
Mombasa hoye! Pwani hoye! ODM hoye! Naitwa Mama G, Mama Lao, Mama Mbeyu wa Kilifi, toto la baba. Salamu kubwa sana kutoka Kilifi, na sisi tunasema tumekuja kulinda ground. Wa Mombasa mnalinda ground? Nyinyi mnalinda ground? Kama unalinda ground kama mimi, nyosha mkono tu mimi niondoke. Kama unalinda ground ya ODM, nyosha mkono. Our party leader Daktari Oburu Odinga, sisi wa Pwani, hasa sisi wabunge wa Pwani, our chair Lady Gladys, our deputy party leaders wote, Mheshimiwa Junet, sisi ni jeshi la Hassan Ali Joho hapa Pwani. Na salamu hizi zimfikie rais katika mazungumzo pale kwa meza, negotiations zote, waziri wetu Hassan ahusishwe pahali pakubwa. La muhimu niseme nisiseme, niseme nisiseme, yule atakayepeleka kura nyingi mbele ya meza ya Rais Daktari William Ruto ndiye atakuwa deputy president ndani ya Kenya 2027. Na sisi twajua Waziri Hassan Joho atapeleka kura nyingi kushinda yule deputy president yuko. Mungu awabariki, tulinde ground. Mungu awabariki sana, asante.
Mombasa mpo? Pokeeni salamu za kutoka Kwale. Kwale wanasema wanalinda ground, na ninatumaini pwani nzima inalinda ground. Pia pokeeni salamu za Wakenya wote, wanasema next president ni Hassan Ali Joho. Asanteni.
Haya, Saido kutoka Nyali.
Haya, Mombasa power! Mombasa power! Vijana fire! Vijana fire! Haya, haya, haya. Mimi nataka kutoa shukrani kwa party leader wetu kwa kuweza kuweka chama imara. Na mimi nataka kuhakikishia sisi Wananyali tunalinda ground, na mwaka 2027 nitakuletea kiti cha ubunge cha Nyali constituency. Mwaka 2027 hatuna shida na wewe party leader wetu Dr. Oburu Odinga, lakini mwaka 2032 tunataka kuona kijana wetu Ali Hassan Joho pale, ama sivyo?
Haya, seneta kutoka Kwale.
Haya, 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 Mombasa hoye! ODM! Party leader, mimi natoa shukurani sana kwamba jana tulikuwa na wewe kule Kwale na leo tumekuja Mombasa. Sisi hatuna mengi kule Kwale, tumesema tunamuunga mkono party leader, lakini party leader tunataka katika hii mazungumzo bana ya ODM na UDA, tunataka mtu wetu kutoka Pwani awe ndani na hakuna mwingine isipokuwa ni Ali Hassan Joho. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Haya, mzee Omar Mwinyi kutoka Changamwe.
Mombasa hoye! Haya, na mimi kwa heshima kubwa napenda kutambua party leader wetu Dr. Oburu Odinga, wakubwa wa chama cha ODM pamoja na gavana wetu wa Mombasa na magavana ambao wameandamana nao na waziri wetu Waziri Joho kwa kuhudhuria mkutano wetu. Pili, Mimi pia naunga mkono kauli ya wenzangu ya kwamba tumpatie party leader wetu Dr. Oburu Odinga ruhusa ya kuweza kujadiliana na serikali ya William Samoei Ruto ili tuweze kuona vipi tutashirikiana kwa faida ya watu wetu. Bwana party leader, naomba unisikize. Mombasa, tafadhali vijana, mimi naongea kwa niaba ya Mombasa, tafadhali. Mombasa inajulikana kama shina la ODM, kama shina la hichi chama, lakini nataka hata nyinyi pia mtambue ya kwamba mambo yanapogawanya Mombasa pia msisahau. Nataka kusema namna hii, mashirika mengi yako hapa Mombasa, yote ya serikali, lakini watu wa Mombasa hawako katika mamlaka. Kuna machairman, kuna na wale managing directors. Hivi karibuni mwezi wa 3 Kenya Ports Authority itakuwa na vacancy ya MD na chairman. Mimi naomba bwana party leader, tafadhali, kwa niaba ya watu wa Mombasa, kama hatukupata MD tupate chairman atoke Mombasa. Jambo la pili, hapa Mombasa tuna shida ya kazi. Tuomba nafasi zile ambazo zimetangazwa juzi Kenya Ports Authority na Kenya Maritime Authority, vijana wetu muwazingatie, kwa sababu hapa tuna maafa mengi ya vijana. Kwa hivyo katika mazungumzo yenu muweke Mombasa mbele tafadhali. Na naomba Waziri Joho kama super waziri, mukikaa na mawaziri wenzako muweze kuzingatia ya kwamba watu wetu pia huwa wana apply katika mambo ya shirika ya serikali. Mukae pia vile vile muwapiganie waweze kupata hizo nafasi, kwa sababu wanapopata hizo nafasi ndio wataweza kusaidia watu wetu. Kwa hivyo mufanye kama watu wengine wanavyofanya, kupigania watu wetu waweze kupata nafasi katika serikali hii.